Siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili.
Wewe kaka umetumwa au?
Lakini dada, si unataka kuyachoma haya, nisaidie tu mimi nikafanye biashara.
Umetumwa au? Au ndo jini lenyewe?
Mimi haya makopo ndo anafanya nakula, nisaidie tu nikayauze nipate.
Aya, nihusu. Aliyekwambia natoa misaada hapa ni nani? Umeshindwa kwenda kufanya kazi hata za kusomba tofali kule upate hela, unakuja unaanza kuokota makopo.
Lakini dada, hayo mengine anatokea wapi? Mimi si nimeomba tu makopo.
Una shida sana, nenda kuleana, utaletewa misaada huko, umesikia? Alafu kwanza hebu ondoka hapa, nitakuitia mwizi kaka, nitakuitia mwizi.
Basi samahani kama nimekukwaza.
Pisha, sitaki samani yako. Wewe kaka vipi? Lione chefu.
Siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye sonwabile. Siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina
Dada samahani.
Bila samani kaka.
Nilikuwa naomba unisaidie hata 2000 tu nikapate kula.
2000 eh? Sasa hiyo 2000 kakaangu natoa wapi?
Hata 500 tu nikanunue chochote ili niweze kudumkiza. Toka usiku sijala.
We kaka, sina hela. Alafu we kaka wewe huko umeshindwa kufanya kazi mpaka uje uniombe ombe hela mabarabarani.
Yaani unavyoona mimi nazunguka na makopo yangu haya toka asubuhi sijaingiza hata 200. Nisaidie basi hata 200 nikanunue tu andazi pale nile.
Kakaangu, unavyonikomani, nishakwambia hela sina. Uza hata maji kakaangu. Wanaume wenzako huko wanafanya kazi hata za kuuza maji. Wewe umekaa hapa unaombaomba watu hela, mimi natoa wapi? Unavyosema nikupe hela natoa wapi kakaangu?
Basi sawa.
Sina hela mimi ya kukupa wewe.
siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba.
Kaka mimi na njaa.
Najua mdogo wangu una njaa, lakini mi leo nimezunguka kila kona sijapata hata senti. Lakini na imani leo mpaka kufikia jioni Mungu anaweza kabariki tukapata hata senti 5, sawa?
Sawa.
Nivumilie tu mdogo wangu, najua wewe mwenyewe unaona hali yenyewe tulionayo hapa nyumbani. Biashara yenyewe ndio hii ya kuuza makopo. Sasa nashindwa hata nifanyaje. Leo nimezunguka huko sijapata hata makopo. Sasa siwezi nikayapeleka, haya ni madogo. Halo?
Unaongea na James, naongea na Peter.
Ndio.
Ah, Peter, unaweza ukanikumbuka?
Hapana, unasema unaitwa nani?
Naitwa James.
James.
Kuna siku tulikutana mimi na wewe barabarani ukaniomba kazi.
Ndio. Ah, sawa sawa brother, niambie.
Vipi? Uko wapi?
Niko nyumbani.
Ah, unaweza ukaja hapa nyumbani mara moja.
Nyumbani sehemu gani?
Hapa Buswelu upande daladala, kama daladala upande daladala ushukie hapa Kibaoni. Ukifika tu hapo ukishashuka tu ulizia kwa James utakuelekeza.
Basi haina shida kaka, nafika hapo sasa hivi.
Haya, ni karibu na barabara.
Haya.
Haya.
Sasa mdogo wangu, kuna huyu mtu nilikutana naye njiani nikawa nimemwomba kazi. Sasa ameniambia niende nikaonane naye. Mimi nahisi labda kutakuwa na kazi anaweza akanipa. Kwa hiyo usijali. Naweza akanipa kazi huko nikapitia chochote kule nikakuletea, sawa?
Sawa.
Phansi bavumile ukuba zifanele.
Peter pamoja na Hakimu
Naam.
Naam.
nimewaita hapa kwa kulingana na siku ile Peter ulivyoniambia kwamba unahitaji kazi. Hatimaye kazi nimepata.
Asante sana tajiri.
Hii nyumba yangu hii bado ipo kwenye matengenezo. Sawa. Nahitaji mfanye kazi. Kazi yenu mtakayoifanya kumwagilizia maji asubuhi na jioni. Na pia bado hawajaweka vigae chini, mtakuwa mnasaidizana na mafundi.
Basi sawa, haina shida kabisa tajiri. Yaani mimi ubaba wangu ilikuwa ni kupata kazi. Vile Mwenyezi Mungu kanyoosha mkono wake na nimepata kazi. Kwa hiyo nakushukuru sana bosi wangu. Yaani hilo ondoa shaka, sisi tutafanya kazi humu kwa uaminifu mkubwa kabisa.
Kwa kuwa nataka niondoke niende kwenye kikao maana muda umeisha, ngoja niwape kahela hapa muende mpate chakula cha mchana. Hii hapa. Mtagawana shilingi 5,000 5,000.
Tutatafuta change naye. Haina shida tajiri. Yaani hilo ondoa shaka, sisi hapa tutafika mapema, tutaanza na kazi. Kwanza tuna hii kazi tunaianza leo kumwagilia. Jioni tu tunamwagilia, hali itakuwa vizuri tu bosi.
Asante sana bosi wetu.
Haya.
Ubarikiwe sana bosi.
Haya, shukrani.
Uende salama unapoenda.
Sawa.
Unajua nini Hakimu? Huyu bosi katuokoa leo. Maana nilikuwa sina hata mia mbovu. Afu ndogo wangu kule nyumbani alikuwa na hali mbaya, alikuwa anahisi njaa hatari.
Na mimi mwenyewe nilikuwa vibaya, seme tu basi.
Sema ulikuwa umekaza fuvu. Sasa hapa mimi nilikuwa naona kwa vile ametupa hii hela, twende hapo hotelini nikamnunulie dogo chakula ili tupate change.
Twende huko huko na hisi change tutaipata.
Sema makopo yalikuwa yananivuruga ndugu yangu.
Kweli. Alafu una akili wewe.
Haya, acha tu ndugu yangu.
Eh?
Sema twende ndugu yangu.